Karibuni sana kwa channel hii, channel ya Tuyagire Vanessa. Jina langu ni Vanessa, nawakaribisha kwa channel yangu. Channel yangu ni channel ya Kirundi. Lakini leo nimeamua kusema kwa Kiswahili kwa sababu nina ndugu zangu wa Tanzania na ujumbe naotaka kuwapatia ni ujumbe wa kuwapa pole kwa yale yaliyofikia nchi yao, nchi yetu, nchi ya Tanzania. Mimi ni mzaliwa wa Burundi, lakini nililelewa Tanzania. Sasa Tanzania ni kama nchi yangu ya pili. Na yale yalitokea wakati nilipofikia kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameaga dunia. Nilisikitika kabisa kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni rais wa Tanzania, lakini kwa sisi sote wa Afrika alikuwa kama ni mfalme. Alikuwa ni mtu tunaangalia jinsi anavyoifanyia Tanzania. Tulikuwa tunaomba na wale wanaoongoza nchi zetu wafanye kama Magufuli. Alikuwa ni good example kwa wa Afrika wote, hata na dunia nzima. Sasa Mungu akampenda kabisa, akamuita, lakini sio rahisi kukubali au kupokea kabisa. Siku za kwanza nilikuwa nasema nafikiria hiyo sio ukweli, acha tuone, acha tuone atakayotokea, acha tuone. Na sasa wakasema siku za kutembeza mwili wake kwa mikoa tofauti, na wakasema siku ya mazishi. Sasa ika set in my heart. Ni ngumu kabisa kuielewa, lakini Mungu akipanga hakuna mwanadamu anayeweza kupangua. Tunapokea kama ilivyo. Lakini nataka nitoe pole kwa familia ya Dr. John Pombe Magufuli na Watanzania wote kwa ujumla, na tena kwa Waafrika wote ambao tunampenda. Sisi sote tunasikitika, lakini najua kama Watanzania nyinyi ni it is more of pain. It is more of pain. Nakubali kwamba Tanzania itaendelea kama vile ilivyo, kwa sababu alishaonyesha viongozi wengi jinsi kazi inavyochapwa, na tena wananchi wa Tanzania wameshaona kwamba kiongozi bora, kiongozi mzuri ni yule ambaye anahudumia watu wake, ni yule ambaye anaweka watu wake kwanza, sio wale maraisi wanakuwa maraisi wanageuka kama gods, wanaenda pale na pale, yani wanafikiria wao ni wa Hollywood. Magufuli aliwaonyesha jinsi ya kuwa urais wa ukweli, kiongozi wa kweli, kiongozi wa Mwafrika wa ukweli. Ameonyesha dunia kwamba inawezekana tukapata viongozi wa ukweli. Na tena hata alifanya kazi ya miaka michache tu, lakini kazi zote alizofanya ni kazi za kuigwa, ni kazi ambao marais wengi ambao wako kwenye power hawakuweza kwa miaka kama 10, 15, 20, 25. Wanakaa pale tu, wanakaa, wanakula, wanakaa, hawafanyi kila kitu chochote kile kwa nchi zao. Na Magufuli akawaonyesha inawezekana. Nafikiria yuko mkononi mwa Bwana, sio cha kufikiria. Ni nakubali ameshapokelewa na Mungu kwa sababu alitenda mema na alipenda watu wake. Sasa hivi mna rais mpya, Mheshimiwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nafikiria kwa sababu alikuwa ni vice president wa Magufuli na alikuwa ameshajua kile kitu ambacho Magufuli anapenda. Na tena ukiangalia na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na yeye alikuwa ni mchapakazi, ukimwona unajua yule ni mama kabisa. Hatuna hofu kwa maendeleo ambayo kuhusiana na maendeleo, inaonekana kabisa maendeleo yataendelea kama vile Magufuli alivyofanya, kwa sababu tunaendelea kuangalia news kutoka Tanzania, jinsi anavyoifanya, na inaonyesha kwamba anashika yule mkono wa Magufuli au njia ile Magufuli aliyokuwa anafanya kazi zake. Tunashukuru sana jinsi Watanzania wote mlishikamana na jinsi mlivyoonyesha upendo kwa Magufuli. Ilinishangaza kabisa kwa sababu kabla Magufuli hajaondoka kulikuwa na story huku Marekani kupitia channels wakisema oh, Tanzania dictator, wakisema mambo mabaya, wakisema usitembelee Tanzania. Sijui mliona zile news walikuwa wanasema oh, usiende Tanzania kuna nini na nini. Lakini kilichotushangaza huko ni kwamba wakati ule zile video zilipoonyesha jinsi watu ambao walimpenda, nafikiria ni rais wa kwanza kabisa watu wote kuonyesha upendo kama vile. Ni rais wa kwanza watu kuonyesha ule upendo, ulishangaza dunia. Na tena kilichonishangaza ni kwamba hata CNN na Fox News na yale machano mengine hawakuweka video zile, kwa sababu wakiweka zitaonyesha vile walikuwa wanasema before ilikuwa ni uongo. Sasa hawakuweka, tulikuwa tunaangalia kila channel za Tanzania ndipo tulipata habari. Mungu aendelee kuibariki Tanzania, na tena Tanzania ina historia nzuri kule East Africa. Ukiangalia nchi zote since independence, jinsi nchi nyingi walikuwa wanapigana, Burundi kupigana, Rwanda kupigana, Uganda kupigana, Congo kupigana, nchi tofauti kupigana, lakini Tanzania ikawa mwamba kabisa na imara kabisa, itaendelea kuwa kama ilivyo, kwa sababu sio mpango wa Afrika au mpango wa mtu yeyote yule. Nafikiria ni Mungu tu, na ni jambo kubwa na ni kitu kikubwa kabisa kuona Watanzania nyote mnashikamana wakati mgumu, mnashikamana. Na hata kwenye ma politician unaona wako tofauti comparing to other politician kule East Africa. Wana utofauti. Yes, tunajua kuna wale wabaya kama yule Tundu Lissu na wenzake wanaoenda huku na kule kusema mambo mabaya kuhusu Tanzania, lakini watu wanaotambua au watu wanaojua Tanzania kwa ukweli wanajua ule ni uongo, ni uongo tu wa watu ambao wanapenda kucheza cheza mambo ya politics. Nakubali kwamba Tanzania itaendelea imara. Mungu yuko pamoja nanyi, na tena Magufuli ataendelea kuwa pale, kwa sababu nimesikia bungeni leo waliomba kuweko, itakuwa jana kwenu, wameomba kuweko siku ya Magufuli Day, na hiyo itakuwa vizuri kabisa. Sisi sote wa Afrika tuwe tunasherekea siku hiyo kumkumbuka jinsi alivyoipenda nchi yake, jinsi alivyowapenda Watanzania na jinsi alivyowapenda wa Afrika kwa ujumla. Hiyo siku kabisa inahitajika sisi sote tuwe tuna hiyo siku ya kumkumbuka. Na tena wale mapolitician ambao hawapendi nchi zao, ambao hawapendi watu wao, Wawe wanakumbuka kwamba kulikuwa na kiongozi na kiongozi huo watu wanamsifia. Asante sana kwa kunisikiliza. Najua wengi itabidi msikilize kwa makini ili muelewe Kiswahili changu, lakini samahani sana. Nafikiria ujumbe huu utawafikia Watanzania kwa ujumla. Mungu aibariki Tanzania na Mungu aibariki Afrika. Kwaherini, asante sana.